Wa mbwa, unajisi wa mbwa. Sikiliza katika Sahihu Muslim hadithi nambari 279, Bwana Mtume anasema tuhuru inai ahadikum idha walagha fihi lkalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna biturab, usafi wa chombo cha mmoja wenu pindi mbwa atakaporamba. Unapomfungua mbwa pale nyumbani kwako anaramba vyombo. Bwana Mtume anasema tahara na usafi wa vyombo vyenu pindi ambapo mbwa ataviramba uvioshe mara saba. Kibarua cha nguvu, si mchezo, kinakoshwa mara saba. Hii maana yake mdomo wake, mate yake, madenda yake yana bakteria na najisi hali ya juu. Na mtume wetu ni mwalimu na daktari nambari moja, anajua msipofanya hivyo mtapata madhara ya kiafya. Unakosha mara saba, moja katika mara hayo anasema ukoshe kwa mchanga. Katika Sahihu Muslim tena hadithi nambari 280, Bwana Mtume anasema idha walagha alkalbu fil inai faaghsiluhu sab'a marratin wa'affiruhu, mbwa akiramba chombo cha mmoja wenu au chombo kiosheni mara saba na mara ya nane mkitakatishe kwa mchanga. Maulama wa sasa wameulizwa vipi sabuni za kisasa, wamesema kama inaweza kuwa sawa na mchanga ikatakatisha na ikaondoa kabisa kabisa, wakasema hakuna tatizo. Unaweza ukakosha na mchanga na juu yake ukapitisha na sabuni au shampu, hakuna tatizo katika hilo.